Majina naitwa Florence Saston Masunga, ni mkurugenzi mtendaji wa Tanzania Women Empowerment Network, yaani TAWEN. Tuko leo hapa Sabasaba Hall. Tuko na wajasiriamali kama mnavyoona zaidi ya 500. Na nia na madhumuni ya siku ya leo, sisi TAWEN tumemaliza au tumetimiza mwaka mmoja toka tumeanzisha. Nini nia ya TAWEN? Nia ya TAWEN ni kuwawezesha wanawake kiuchumi, kiutamaduni na kuwatafutia fursa mbalimbali zinazopatikana ndani na nje ya Tanzania. Katika kuadhimisha mwaka mmoja wa TAWEN, tunawashukuru sana benki ya Exim kwa sababu ndio sponsor wetu wa leo, na wamesema tuanzie Temeke, na wamekuja kuwafundisha wanawake masuala ya kibenki, wale wafanyabiashara wakati kutumia akaunti yao ya Superwoman. Tuko pia na wawezeshaji mbalimbali kama mlivyoona. Tunao TBS, tunao BRELA. TBS wataelezea, mnajua kabisa, wataelezea masuala ya viwango kwa hawa kina mama wa Temeke. Lakini BRELA pia wataongelea masuala yanayohusu jinsi ya kuweza kujisajili na kuweza kusimamia biashara yako. Lakini pia tunao watu wa SIDO, nao wataelezea mambo mengi yanayofanyika SIDO. Tunajua wajasiriamali wengi ni wasindikaji, lakini pia hawajui hizi fursa wanazipata wapi. Lakini sisi TAWEN kwa sababu kazi yetu ni kuwasaidia wanawake, kuwatafutia fursa, ndio maana tumeleta wawezeshaji mbalimbali hapa. Naamini siku ya leo haiwezi kutosha kutokana na mada, lakini angalau watapita pita, watajua nikienda BRELA nitafanya hivi, nikienda TRA natakiwa hivi, nikienda benki natakiwa hivi. Kwa hiyo nikienda TBS pia viwango vya biashara yangu inatakiwa iwe hivi ili niweze kupata certificate na kuweza kwenda mbali zaidi. Lakini tuna watu wa barcode, watu wa JS1 nao watafundisha. Lakini pia tumewalika watu wa UTT. Kwa hiyo tuna watu mbalimbali mahali hapa wa kuweza kuwawezesha wanawake kiuchumi. Lakini masuala pia kiutamaduni, mmeona kabisa pale wanavyoelezewa. Sasa hivi dunia imeharibika kwa ujumla. Sisi ndio wakina mama, sisi ndio wale watoto. Mmeambiwa kabisa mtoto akiwa mzuri ni wa baba, lakini mtoto akiharibika ni wa mama. Kwa hiyo sisi tunakuja kuambia wanawake wa leo kwamba Mheshimiwa Rais pia amezungumza kwamba tuweze kuwaeleza watoto wetu mambo mbalimbali yanayohusu shughuli hizi. Sasa sisi kama TAWEN kwenye masuala ya kiutamaduni pia tupo. Kwa hiyo turudi kwenye utamaduni wetu wa Kitanzania. Mama akae na mtoto wake aongee naye hali halisi ya dunia inavyokwenda. Wazazi wengi wanatafuta fedha. Kama tulivyo sasa hivi hapa tunajifunza masuala ya kibiashara. Nitapataje pesa nimsomeshe mtoto? Lakini kesho na kesho kutwa utaambiwa mtoto wako ameharibika. Bado dhumuni lako halijakamilika. Kwa hiyo tukikaa na hawa mama wakati ambao sisi tunawaita sisi kama leo tunavyomaliza mwaka, sisi TAWEN tunawaita Superwoman kupitia akaunti hii ya Exim. Kila aliyeingia hapa ni Superwoman. Kwa hiyo anatakiwa sasa akishatoka kunolewa hapo atakwenda kufanya yale mambo yanayoweza kusaidia katika familia yake. Tumeambiwa sisi wanawake ni wasaidizi. Wako wanaume ambao tumechukua ubavu wao, lakini tunatakiwa sisi kama wakina mama tulee nyumba zetu na watoto wetu kama inavyopaswa kufanya katika maandiko matakatifu.
Labda TAWEN.
Nashukuru sana kwa swali nzuri. TAWEN tulifungua mwaka jana mwezi wa 4. Tulifungua TAWEN mwezi wa ni NGO, ni taasisi sio kwa serikali. Sisi kazi yetu ni kusaidia serikali. Kwa hiyo tunamsaidia rais pamoja na serikali. Tulipofungua mwezi wa 4 mwaka jana, mwezi wa 6 tulifanya mkutano na NGO hoteli ya Rotana.
Wale viongozi wakurugenzi na masio wasiopungua 160. Lakini tukaenda kule Zanzibar mwezi wa 7, tukafungua, tukawa na wanawake pia ma NGO, wale viongozi wale, tukafanya breakfast meeting. Hata pale Rotana tukafanya breakfast meeting, tukakutana na wale wenzetu wa ma NGO. Nia na madhumuni ni kuweza kuwa pamoja, kushirikiana pamoja, kwamba leo Taweni tunakwenda kushambulia wakina mama, kuwaeleza hali halisi ya ulimwengu ulivyo kama unavyoona. Tuwe pamoja, tunie mamoja, kwa sababu tukienda kwenye wale wafadhili wanakuwa kitu ni hichi kimoja, kila mtu anapeleka. Lakini sasa tukaongea kwamba tufanye kitu kimoja, tushirikiane na nini. Lakini baada ya hapo tulikwenda kule Songwe, tukutana na wanawake zaidi ya 1000 mwaka jana mwezi wa 8 tarehe 27. Wakati huo mgeni rasmi kuwa alikuwa Mama Mpango, mke wa makamu wa rais, na Zanzibar pia alikuwa mke wa rais Mama Mwinyi. Lakini pia hata pale Rotana alikuwepo mama ambaye alikuwa mwenyekiti wetu wa bodi, Mama Tunu Pinda. Lakini pia tukaenda mbali baada ya kutoka Songwe mwaka huu mwezi wa 3 tarehe 2 tulifanya mkutano mkubwa wa kuwawezesha wanawake kiuchumi, ambao sio mkutano wa Taweni kama Taweni. Tulifanya mkutano wa kimataifa pale Mount Meru Hotel. Tulikuwa na semina ya siku 5. Siku 3 tulikuwa ni semina na siku 2, siku 5 zilikuwa ni siku za maonyesho ya kibiashara ambayo tulishirikiana na Wizara ya Biashara, tukishirikiana na TanTrade pamoja na wadau mbalimbali, tuliweza kuwawezesha wanawake, kwa sababu tunachotakiwa sasa hivi tunataka kumpa mwanamke wavu au ndwana, kwa sababu ukisema utamwezesha kifedha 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 huwezi, lakini tunapomuingiza kwenye semina kama zile, tunamjengea uwezo wa kuweza kumiliki mali, tunamjengea uwezo wa kupata vitu mbalimbali, kukaa pamoja na watu wa nchi mbalimbali, ili hata biashara yake anapoipeleka mahali popote aweze kuifanya kutokana na kiwango chake. Ndio maana hata leo hivi nimeona watu wa TBS wapo, GS1 wapo na watu wengine ambao wanaweza kuwasaidia wanawake kiuchumi. Sisi wanawake kama Taweni hatuwezi kukupa pesa, cha msingi tutakupa ndwana ili ukavue samaki mwenyewe.
Jina langu Janet Zebedayo Mbene, ni mwenyekiti wa Taweni, Tanzania Women Empowerment Network. Leo tuna semina hapa ya wajasiriamali kutoka wilaya ya Temeke, na lengo kubwa ni kuja kuwafahamisha mambo mbalimbali kuhusiana na ujasiriamali. Na katika semina hii tumealika taasisi mbalimbali ambazo ni wawezeshaji wa wajasiriamali. Tuna watu wa TBS, tuna watu wa BRELA, tuna watu wa SIDO, tuna watu wa GS1 kwa ajili ya mambo ya barcode, tuna wawezeshaji kutoka mabenki. Exim Bank wako hapa, na Exim Bank leo wamekuja wanazao maalum kwa ajili ya wanawake, wanaliita Superwoman, ambalo ndio limetuleta hapa ili wanawake walifahamu hilo zao, wafungue hiyo account ili waweze kupata manufaa yanayotokana na hiyo. Lakini pamoja na hayo tumeona kama Taweni isiwe ni kwa ajili ya kuwaletea hilo zao la Exim peke yake. Tuunganishe hii nguvu sasa kuwaletea na wawezeshaji wengine mbalimbali. Kwa hiyo itakuwa ni semina ya siku nzima ambayo itawezesha wanawake mambo mbalimbali. Taweni kimsingi iko kwa ajili ya kuhakikisha kuwa wanawake sasa wanatoka kwenye ule ujasiriamali mdogo kabisa wanaanza kukua, na ndio maana mnaona wanaingizwa katika taasisi rasmi sasa za kuandikisha katika viwanda, katika makampuni au majina ya makampuni, kuwawezesha kuwa na viwango vinavyoweza kuingia katika ushindani mzuri sokoni, kuwawezesha vile vile katika uwekezaji. UTT wanapaswa kuwa hapa na wenyewe kuwafundisha kuwa wakiweza kununua zile hisa za UTT zinafanya kazi vipi, ili wanakuja kupata hisa. Kwa hiyo kina mama kwa ujumla wake wanataka kuingizwa katika mfumo rasmi wa uchumi. Mnajua kina mama wengi sana ni wafanyabiashara mbalimbali, lakini kitaifa wanaweza kuwa waingia hata kwenye takwimu za kitaifa kwa sababu hawajulikani. Lakini sasa kwa kuwawezesha katika maeneo haya yote ambayo tunafanyia kazi leo, watakuwa sasa wameandikishwa. Kwa hiyo wanajulikana kwa kuna kina mama wafanyabiashara wangapi wako Temeke wanaofanya shughuli hizi au zile au vipi. TanTrade ambao ndio hasa wahusika wakubwa wa masuala haya ya mafunzo na maonyesho ya kibiashara, watawawezesha hata wao pia katika masuala ya kwenda kupeleka bidhaa zao kwenye maonyesho mbalimbali kuanzia hapa Tanzania, lakini hata nchi nyingine. Kwa Kwa hivi vyote ni vitu ambavyo tumekuja kuwafungua macho kina mama wawe na uelewa mkubwa zaidi, lakini washiriki, kwa sababu kina mama wamekuwa na kauoga huko nyuma, ingawa of course wa Dar es Salaam wenyewe wamechangamka zaidi kwa sababu hapa ni mjini, lakini lengo la TAWEN ni kwenda Tanzania nzima. Kwa hiyo tunaanza na Dar es Salaam, tulianza na Arusha, tunakuja Dar es Salaam, na Dar es Salaam tumeanza na Temeke, lakini tunategemea kwenda wilaya zote. Na mwamko tuliouona hapa kwa Temeke umetupa picha kuwa kina mama wako tayari kuingia katika masuala haya ya kujiinua kiuchumi, ili hata wanapoingia kwenye mambo ya siasa na uchumi wao umesimama. Lakini vile vile mmesikia wenyewe kuwa kina mama pia wanajengeana uwezo wa jinsi ya pamoja na kuwa wanafanya biashara, lakini wasisahau majukumu yao ya msingi ya kulea familia, kulea watoto wao vizuri zaidi katika maadili yanayotakiwa. Mimi vile vile ni mwenyekiti wa bodi ya taasisi REA ambayo mnajua, mnaijua REA. REA ni wakala wa nishati vijijini. Huko pia sisi tunalenga kina mama kwenye masuala ya kutumia majiko salama, kutumia nishati salama. Kwa huko pia tunawaujengea uwezo. Kwa mfano wakija vijijini kama wako ambao.
Mimi naitwa Maida Waziri, ni rais wa Sauti ya Wanawake Wajasiriamali Tanzania. Ninawapongeza TAWEN kwa kuandaa mkutano huu ambao umeunganisha wanawake zaidi ya 500 katika eneo hili ambalo tupo. Ninawapongeza kwa sababu tuko katika harakati za kupambana ili kumgomboa mwanamke kiuchumi. Na kazi kubwa ambayo imefanyika hapa ni kuunganisha wanawake na kuwaonyesha njia. Njia unawaonyeshaje? Kwa kupata mafunzo, kwa kukutana wanawake na wanawake wengine, kujifunza ni jinsi gani wanawake wanaweza kupiga hatua, kuona wale ambao wamefanikiwa na wao waone kwamba wanaweza wakapambana na wakafika katika malengo ambayo wanayataka. Kila mwanamke ana potential. Tunasema potential ni ile hali ya kumwezesha mwanamke kufanya jambo likatokea, na kila binadamu ana uwezo huo. Kwa hiyo tunapambana kuhakikisha kwamba tunavunja hofu walizonazo wanawake, wakiona kwamba hawawezi kwa sababu hawana elimu, kwa sababu hawana fedha, kwa sababu wao wako duni. Tunasema kwamba mwanamke anaweza kushika nafasi ya kiuchumi, ya kisiasa, ya kijamii. Kwa hiyo tunawatia moyo na wanawake kwa siku ya leo tunawaona kwamba wana furaha sana kwa kupata mafunzo haya ambayo yameandaliwa na TAWEN kwa siku ya leo.